Nimefika hapa kiwanja hiki cha ndege cha Dar es Salaam JNIA kuona namna ambavyo jeshi letu la polisi linafanya kazi hapa chini ya kiongozi wao ambaye amenieleza mambo mbalimbali, lakini nimeona shughuli nzuri wanazofanya. Hali ya usalama ni nzuri sana hapa na wanafanya kazi nzuri, na ndiyo maana shughuli zinaenda. Na nipongeze tu kwa ubunifu ambao mmeufanya kwamba sasa mnachukua hatua kwa watu wote bila kujali ni mtumishi, bila kujali ni abiria, bila kujali ni mtu aliyesindikiza. Kama amefanya makosa anachukuliwa hatua. Huko nyuma hali haikuwa hivyo, na nishukuru sana kwa ushirikiano mliofanya na uongozi wa viwanja vya ndege kwamba sasa polisi mnachukua hatua hata kwa yeyote yule, hata akiwa mfanyakazi wa uwanja. Zamani huko kidogo ilikuwa sio sawa, kuleta vishawishi vya rushwa na mambo mengine ambayo sio ya kiuadilifu. Kwa hiyo iko haja ya kuweka kama mfumo fulani. Nimeambiwa kwenye matazamio, kwa sababu wako kwenye mkataba na hao waliokuja kufunga hii mitambo, lakini bado wao ni askari wa jeshi la polisi. Lazima shughuli zao zidhibitiwe, wasiwe na uhuru wa kusema watamkamata huyu na kumpekua na huyu wanaweza wakamwacha au wakamkamata hata ambaye hana makosa. Na hilo limeonekana katika taarifa zetu kwamba wengine unakuta mtu ameshapekuliwa, wameshamaliza, lakini hawamwachii mpaka pale wanapotaka. Sasa haiwezekani, na watu wanalalamika kwamba wanasumbuliwa sana. Hili ndani tunabidi tuchukue hatua, na taarifa nimewapa juu ya wenzetu ambao sio waaminifu. Lakini wako wengine ambao wanashirikiana taasisi zingine na wanapitisha kusafirisha na wale wa uhamiaji, na wenyewe wa uhamiaji huko nitakwenda, kwamba wako wanaoshirikiana na kuhakikisha wanakupitisha wadada wanaokwenda kufanya kazi hasa Uarabuni na vijana wanaofanya kazi Uarabuni. Hawa wenzetu hawa, na nimewataja kwa majina yao, nimewapa hawa viongozi, wako watano nafikiri, watano. Hawa tutachukua hatua za kinidhamu kwao, kwa sababu tuna taarifa za kiintelijensia kwamba wanafanya hivyo vitendo, ikiwemo na kubabaisha watu kwenye parking wakati wa kuondoka. Wakihisi kwamba abiria huyu ana uwezo wa kifedha na nini, basi watashirikiana mapota kuhakikisha kwamba wanafanya ubabaishaji. Lakini nikupongeze kwamba mmedhibiti ule uhalifu uliokuwa unatokea kwenye kona ile ya kule nje ambako kamera hazifiki. Yale maeneo sasa hivi yako shwari na uwanja uko shwari, na niwakaribishe sana watu wote wanaotaka kusafiri kupitia uwanja huu wapite na wahakikishia kwamba watakuwa salama. Na hawa ambao wanakiuka maadili tutaendelea kuchukuliana hatua, na kwa leo nimeagiza hawa watano wachukuliwe hatua za kiutawala, lakini pia tutachukua na hatua nyingine zaidi ya hizo ikibidi. Kwa hiyo kifupi ndicho nilichokuja, lakini kwa ujumla uwanja uko shwari na wanafanya kazi yao vizuri, kasoro ni kwa hao wenzetu wachache ambao sio waaminifu.